KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana. Hii ni KASACO Media, tupo Superdome Masaki, mahali ambapo mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans unakwenda kufanyika saa chache zijazo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, pia endelea kutufuatilia, usiache kutufuatilia kuhakikisha tunakuletea updates zote zinazotokea hapa katika mkutano huu wa Young Africans, tukifanya mahojiano na mashabiki pamoja na wanachama pamoja na viongozi ambao wamefika kuhudhuria katika mkutano huu. Heshima yako.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Marhaba, mambo vipi?
Niko poa.
Uko poa?
Tayari umeshafika hapa kuja kushuhudia mkutano, lakini pia kuangalia mafanikio ya msimu uliopita.
Of course ndio la muhimu hilo. Na hii ni vizuri viongozi wanafanya kwa sababu ni mujibu wa katiba. Kwa hiyo haina shida. Haina shida, tumekuja hapa tuhudhurie, viongozi wetu watuambia matarajio ya timu yetu baadaye, kutuambia matatizo yalijitokeza siku za nyuma.
Huu ni mkutano mkuu ambapo mambo mengi yanakwenda kuzungumziwa hususan ya msimu uliopita, lakini mipango ya klabu kwa ujumla. Kitu gani ambacho unatamani kukisikia zaidi siku ya leo?
Mimi nachotaka tu viongozi watupe dira tu ya mwaka huu. Ndio kitu kizuri, kwa sababu dira ya mwaka jana imepita na imeshapita, na timu haikufanya vibaya, timu ilikuwa imefanya vizuri, ilikosea kidogo katika nini hiyo, katika mambo ya kimataifa, mashindano ya kimataifa, lakini sio tatizo. Sio tatizo, tunaamini kwamba mwaka huu itajirekebisha, itakwenda vizuri.
Kwa usajili ambao umefanyika, unaamini sasa mnaenda kufanya vizuri kimataifa? Maanake kwa upande wa ndani ni kama vile mmefanya kila kitu ambacho mlitakiwa kufanya.
Usajili uliofanyika ni mzuri na wachezaji wote mimi nasema ni wazuri. Tunangoja combination ya mwalimu tu, umeelewa? Kwa sababu hata kwa kina Mayele walivyokuja walikaa bench, wakakaa mechi moja, mechi tatu, nne, tano, walikaa kwa bench. Matokeo yao wakaja wachukua wachezaji wazuri. Kina Aziz Ki nao walikuwa hivyo. Kwa hiyo naamini nao watakuwa hivyo hivyo tu, haina shida.
Mechi ya kwanza kabisa mnaanza dhidi ya Mtani tarehe 16 hapo. Mmejipangaje sasa nyinyi kama mashabiki kwa upande wa mashabiki?
Hiyo haina shida kwa sababu mwanao ushamzoesha kwamba akikojoa asubuhi nampiga vibao, ndio kama wale tu. Hatuna shida nao. Sisi hatuifikirii sana hiyo mechi ya Simba na Yanga. Sisi tunafikiria mbele kwa sababu mtu kama ushamfunga mara 4 mara 5 una shida naye gani? Hamna shida naye, lakini ingawa katika soka hutakiwi kudharau, lakini ukweli unabaki hapo. Kwamba wale hatusumbui.
Kitu gani ambacho unajivunia zaidi ambacho kilitokea msimu uliopita kwamba kikizungumziwa tu mara hii unajivunia, unajisikia vizuri kwa?
Hilo la kuifunga Simba mara 4 mara 5 ndio jambo jema kweli kwetu sisi. Umeelewa? Kwa hiyo wanafurahia, lakini pia na wanafurahia mafanikio ya timu kwa in general, kwa ujumla wake. Umeona bwana? Kwa hiyo
Unazungumziaje uongozi uliopita?
uongozi, unajua sisi hapa fans wote, umeelewa bwana? Wanachotaka wao ni ushindi. Wewe fanya chochote unachofanya, lakini timu iwe na matokeo. Umeelewa? Timu kama haina matokeo ni tatizo, lakini sasa timu inakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo kubwa kwa viongozi. Sioni kama hakuna tatizo in such. Wamefanya kazi vizuri, wameendelea vizuri, kwa hiyo hatuna shida nao sisi.
Unamwambiaje sasa Mtani salamu zake tarehe 16 na msimu mzima kwa ujumla?
Ndio asubirie kama zilikuwa mbili zitaongezeka tatu, kwa sababu wa vijana tuliokuwa nao sasa hivi sio watu wa mchezo. Hawa vijana tuliokuwa nao sasa hivi hatari.
Wanasema wamejipanga.
Hawa waacha wajipange tu. Siku zote si wanajipanga vile vile. Wao wanajipanga lakini wanatokea chooni. Kwa hiyo acha wajipange na sisi tumejipanga mara mbili zaidi ya kwa wao.
Upande wa jezi vipi? Maanake inaonekana jezi za Yanga mtaani ni chache na wakati zilitangulia kutambulishwa.
Nikwambie kitu, jezi hazichezi mpira. Jezi ngo zinacheza mpira, Waarabu wana jezi nzuri kuliko timu zozote hata za Ulaya dunia.
Hapa tunazungumzia mauzo, namna ambavyo mnashindana mauzo na mtani.
Mauzo unajua sisi tunauza kidigitali zaidi. Sisi ukienda Burundi utakuta jezi zetu, ukienda Nairobi utakuta jezi zetu. Sasa mauzo ya jezi sio mpaka ya ndani peke yake. Sisi Yanga tunauza kidigitali. Jezi zinauzwa zitoka hapa zinaenda kupelekwa Mombasa, zinapelekwa Nairobi, zinapelekwa wapi vizuri kabisa. Sasa wao ukiona watu wamejaa madukani waangalie tu. Wale watanunua jezi 10, watanunua jezi 2 pale, sio sawa na mtu atanunua container zima huko Burundi au wapi. Umeelewa bwana?
Shukrani.
Haya, asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.